Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Mwonaji Elijah Tarimo wa kanisa la Kisima cha Uzima. Leo tutajifunza elimu ya wokovu. Somo linaitwa elimu ya wokovu lenye kichwa kinachosema silaha sita za vita vya kiroho. Silaha sita za vita vya kiroho. Karibu fuatane nami katika mfululizo wa kuzichambua silaha hizi ili uongeze ufahamu. Zingatia, hatutaenenda katika mtiririko kama zinavyoonekana kwenye Waefeso 6 mstari wa 13 mpaka 18. Kweli kuna maana ya mambo kadha wa kadha ambayo tutayaangalia. Silaha ya kwanza, nimekumbuka nimekuambia ni silaha sita za vita vya kiroho. Silaha ya kwanza ni kufahamu kweli ama kujifunga kweli kiunoni. Waefeso 6 mstari wa 14a inasema kujifunga kweli kiunoni. Kweli maana yake ni maarifa ama ufahamu. Unaweza kuangamizwa na shetani kwa kukosa maarifa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wekeza katika kujifunza neno la Mungu. Huo ni ushauri kwamba unatakiwa uwekeze katika kujifunza neno la Mungu ili upanue ufahamu wako wa kiroho. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Bwana Yesu aliwaambia basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Pia unaweza ukaangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari wa 29. Eneo mojawapo muhimu ambalo shetani hukimbilia kulivuruga kwa hila ili amkwamishe mtu ni eneo la fikra. Wengine husema fikra ni uwanja wa vita vya kiroho. Ili fikra zako ziwe salama, lazima uwe na kweli ndani yako ili ujue ni yupi anayesema na wewe, ili ujue ni yupi anayesema na wewe. Lazima uwe na maarifa ya kutosha ili maarifa hayo yaweze kukusaidia kutofautisha na hatimaye uweze kufanya maamuzi sahihi juu ya kile ambacho kimesemwa ama umekisikia. Shetani pia hutumia Biblia. Sasa usipokuwa na silaha inayoitwa kweli, yaani tafsiri sahihi ya kile kinachoendelea au anachokunong'oneza, lazima atakushinda. Eva angekuwa na silaha hii asingekubali kula tunda. Ukiangalia kwenye ile Mwanzo 3:1 mpaka mstari wa 6 na ile Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3, unaona Wakorintho wa pili inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Shetani alitumia andiko kutoka kwenye Biblia ili kumlaghai Eva, ili kumlaghai Eva. Manake alimlaghai, alitumia hekima ya kupotosha yale ambayo Mungu alikuwa amewaeleza katika kitengo cha fikra. Shida ya neno linalotoka kwa shetani huwa sio kamili. Ndio maana ni muhimu kuwa makini sana. Ni muhimu kuwa makini sana. Ni ama ataongeza kitu au kupunguza kitu au atalitumia katika mazingira yasiyo sahihi ili aweze kukushinda. Wakati shetani anapokuwa anamjaribu Yesu awamu ya pili, alitumia andiko kutoka kwenye Biblia sawa sana Mathayo 4 mstari wa 6, lakini lilikuwa na changamoto kuu mbili. Kwanza, halikukamilika. Unapolinganisha na Zaburi 91 mstari wa 11 mpaka 12, utagundua kuna mstari aliruka. Pia alitumia mazingira yasiyo sahihi. Ndio maana ukilichunguza kwa umakini jibu la Yesu utabaini kwamba alikuwa anamwambia shetani kwamba ametumia andiko lililoko kwenye Biblia, lakini mazingira yasiyo sahihi. Kwa hiyo hawezi kuliingiza kwenye utendaji. Hawezi kuliingiza kwenye utendaji. Kulitumia neno la Mungu nje ya mazingira sahihi ni kumjaribu Mungu, na hilo neno haliwezi kuzaa matunda, na hicho ndicho Yesu alichomwambia shetani. Yesu angejirusha.
Kisa tu imeandikwa kwamba ataagiziwa malaika. Lingekuwa kosa kubwa na yangewezekana asingepata huo msaada wa malaika. Kupata tafsiri sahihi juu ya neno la Mungu linalokujia ni fimbo ama ni fumbo kubwa sana kwa shetani, na inaweza ikawa fimbo kubwa kwenye ufalme wa giza, wala usiweze kuipuuzia kabisa. Mungu anapokuletea neno lake lililobeba ujumbe maalum kwa ajili yako, haitakiwi kabisa upuuzie neno hilo. Haitakiwi kabisa upuuzie neno hilo, na inatakiwa uwe na ufahamu wa kuweza kulielewa. Ni swala la muda, shetani anaweza akalinyakua neno hilo kama wewe utalipuuza. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 19, lazima uweze kuijua tafsiri sahihi ya kitu kinachoendelea. Ndivyo kweli ambayo inaendelea, ndio kweli yenyewe. Ukiangalia lazima upate kuelewa. Neno la Mungu pia linaweza likawa taa, linakuwa taa, linatupa mwongozo wa nini cha kufanya na nini tusifanye wakati wa vita vya kiroho au hata katika vita vya mwilini, kama ilivyoandikwa Zaburi 119 mstari wa 105. Ni taa, ni nuru. Kuna muda neno la Mungu linataka sisi tutekeleze kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anapoleta neno lako, anapoleta neno lake, ni ama anakuita au kuna kitu anakuelekeza ama unapata maelekezo kupitia ile neno. Isaya 65 mstari wa 12, unaweza ukaangalia jambo hilo. Kwenye masuala ya vita vya kiroho huwa kuna ama wito ama maelezo kutoka kwa Mungu ambayo ni lazima uyaelewe ili ushinde vita husika, ili uweze kuishinda vita husika. Kwa leo tunaweza tukaishia hapa kwenye hii sehemu ya kwanza ya kwamba ili uweze kuzikamata silaha hizi za kiroho, namba moja, lazima ujifunge kweli, yani maana yake ulishike neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha mojawapo katika silaha za kiroho ambazo zinaweza zikakupatia ushindi mkubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ili ulishike neno la Mungu, ndugu yangu katika Kristo, lazima uingie gharama ya kujifunza na kulitafuta hilo neno lenyewe ambalo ni neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Elijah Tarimo. Shalom.